Munaona Ichung'wah. Ichung'wah ni nyoka ya midomo saba. Nyoka ya midomo saba ambayo yeye anafanya jambo na anajificha. Kutoka leo mjue Gachagua mtu yule anamkula ni Ichung'wah.
Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Zoezi la kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua lilianza hapo jana, ambapo wananchi walianza kushirikishwa ili watoe maoni yao kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, kama wanakubali ama wanakataa. Lakini kutoka kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, mambo sio rahisi. Wananchi wanamtafuta Kimani Ichung'wah kwa sababu wanasema ya kwamba yeye ndiye aliweza kupanga hii impeachment ya Rigathi Gachagua, na wanasema ya kwamba huyu ni kiongozi ambaye astahili kurudi ndani ya serikali mwaka wa 2027 na hawako tayari kumchagua tena. Mpaka wa leo, tangu ile impeachment motion ya Rigathi Gachagua ipelekwe kwenye bunge la kitaifa, Kimani Ichung'wah amepotea na hajakuwa akijitokeza. Na pale kwenye bunge la kitaifa ilifikia mahali mpaka akaitisha usalama zaidi. Ni kwa nini anaitisha usalama zaidi kama sio yeye amekuwa akipanga impeachment ya Rigathi Gachagua? Na pia ni kwa nini anaitisha usalama kama kile kitu ambacho anakifanya ni kitu sahihi? Kwa hivyo mtazamaji, wananchi wako na hasira na wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Hakuna mahali popote ambapo Rigathi Gachagua ataenda. Na wananchi wanasema kwamba hata Kimani Ichung'wah hajakuwa akienda kule Kiambu akiogopa kupatana na wananchi ambao wanamsubiri ili aweze kuwaelezea ni kwa nini amekuwa msaliti, ameamua kujiunga na William Samoei Ruto, amesahau kule ambako anatoka, kiwango ya kwamba anampiga vita vya kisiasa Rigathi Gachagua mwenzake kutoka pale Mlima Kenya. Na ni jambo ambalo wananchi wa Mlima Kenya wanasema kwamba hawawezi wakakubali na hawawezi wakakubali kuongozwa na viongozi kama Kimani Ichung'wah, viongozi ambao wamewageuka, wamekuwa wasaliti, wanataka kumwimpeach mwenzao ambaye ni Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kutazama baadhi ya maoni ya watu vile ambavyo wanazungumza kuhusiana na Kimani Ichung'wah ambaye ndio kiongozi walio wengi bungeni, na alisema kwamba yeye ana support impeachment ya Rigathi Gachagua.
Nani amekuja na hii mswada wa kuimpeach Gachagua? Kutoka leo mlima ndio unakula, mlima ndio unamalizana. Niwaambie ni nani ameleta hii mswada na anajaribu kujificha. Mnaona Ichung'wah. Ichung'wah ni nyoka ya midomo saba. Nyoka ya midomo saba ambayo yeye anafanya jambo na anajificha. Na kisha kwa mbunge ana aibu. Anakuja kusema ati baada ya siku 7 ati bendera itakuwa nusu mlingoti. Ati apewe security. Utapewa security, wewe ni mzuri sana. Kutoka leo mjue Gachagua mtu yule anamkula ni Ichung'wah. Na niwaambie hivi, hata Ruto hakuwa na hiyo idea ya kuimpeach Gachagua. Alijikuta sababu amepewa idea na mtu wa mlima Ichung'wah, angefanya nini? Na akaona itafanya kazi. Kwa hivyo Ruto akaangukia sababu anaona mlima Kenya ulimuondokea. Sasa akaenda Nyanza, akina Wanga na Mudavadi ndio anataka kuinua. Kwa hivyo Ichung'wah, mahali pote huko, laana ya watu wa mlima Kenya itakufuata na hutaepuka kijana. Mimi nasema hivyo kwa udadisi wangu. Hata nadhani saa hii wewe uendagi nyumbani Kiambu, hata Nairobi huwezi tembea mguu Ichung'wah, sababu unajua venye unafanya. Kwani mlima Kenya ilikufanyia nini Ichung'wah? Wewe unajua unabebesha watu wa mlima Kenya mzigo mzito sana. Ama wewe ni setani umejifanya mtu. Tunakuonea 18 Ichung'wah. Wewe ndio unasababisha haya maovu yote inaendelea.
Na utaki uonekane ni kama ni wewe, unajifanya ni siasa. Alafu mkakuja mkaweka jamaa anaitwa Mutesi. Huyu Mkamba amewekwa pale ndio pia watu wa Mount Kenya wakosane na watu wa Ukambani. So Mutesi, wewe ndio ulisoma ile taarifa kwa bunge. Na hiyo taarifa tunaona unajikokota. Hiyo kitu si wewe uliandika. Hiyo kitu iliandikwa na Ichung'wah. Akiwa nyuma yako kwa parliament alikuwa anapiga makofi. Huyo ni mnyama, Ichung'wah ni mnyama. Lakini unyama wako utafika mwisho. Kumbuka sisi tunajua kudili na mtu kama wewe. Hatuna haraka na wewe, tunajua mahali tutakupata. Kwa hivyo unasema upewe bodyguard. Ni kweli pewa. Sababu hata mimi mwenyewe nikipatana na wewe Ichung'wah, utatoshea kwa mfuko. Utatoshea kwa mfuko Ichung'wah. Wacha nikwambie. Sababu hakuna haja mtu aamuke mapema asubuhi, mapema kwenda kuchagua rais. Hata miaka 2 haijaisha. Wewe unaona hiyo yote ni otea. Unaona wale waliamuka asubuhi walikosa jambo la kufanya juu ya wewe Ichung'wah. Ndio, wacha nisikusomee sana Ichung'wah, sababu najua hata wewe unajua ni nini kiko nyuma yako. Jambo lingine, niambie watu wa wale wa Wiper. Kalonzo, wewe unalala sana wewe. Kalonzo, hujui ni nini unafanya na unaelewa wa Kenya. Badala uamuke umobilize watu, uambie watu hapana, vile mnafanya ni vibaya. Wewe lazima uite mkutano kwa media. Saa hii ni wakati ungekuwa unazunguka Kenya mzima na hakuna mtu anakuuliza. Saa hii hapo ndio ungekuwa na ponga point. Wiper, wewe Kalonzo, sio bure watu wanakuitanga watermelon. Kwa sababu wewe hujui kujituma. Ona kijana mdogo hapa anaitwa Morara, venye amejituma. Venye amejituma. Ingawa Morara naye nimesikia vununu watu wakisema Ruto alikuja akicheka kama Yesu. Na wewe Morara usianze kusimama kama Yesu hapa. Wakenya ni wale wale. Ati wewe utaingia. Ukianza kusimama kama Yesu, oh.
Mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi ambao mwaka wa 2027 hawatachaguliwa tena na wananchi. Kwa mfano, Kimani Ichung'wah, wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na uongozi wake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na tayari wamefanya uamuzi vile ambavyo watapiga kura mwaka 2027 kumuondoa ndani ya serikali, kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba Kimani Ichung'wah ni kiongozi ambaye hawezi akaaminika, ni kiongozi ambaye ni msaliti, ni kiongozi ambaye anaweza kupewa pesa ili awasaliti watu wake. Na kuhusiana na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua, wananchi wako na imani kabisa na wanajua hii kitu ya impeachment ya Rigathi Gachagua imekuwa ikipangwa na Kimani Ichung'wah, na hata imekuwa ikipangwa na watu ambao wanatoka pale Mlima Kenya. Sio mara moja ama mbili. Kimani Ichung'wah kuna sehemu ambazo hajakuwa akienda pale Mlima Kenya akiogopa kukutana na umati wa watu ambao unapinga uongozi wake. Ukiona mahali inafikia mpaka kuna viongozi wanajificha wasijitokeze kwa wananchi, jua vile vitu ambavyo wanavifanya hazistahili na havifai kufanyiwa wananchi. Wao wamebaki kimya yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya. Na ndio manake wananchi, kama vile ambavyo nimekueleza, maoni yao ni kusema ya kwamba kama Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, basi hata William Samoei Ruto aende nyumbani na Kimani Ichung'wah pia aende nyumbani. Yaani hivyo ndio wanataka. Na haswa huyu Kimani Ichung'wah, mtazamaji wangu, wananchi ndio wako na hasira sana na yeye. Ukiona inafikia mahali mpaka mtu akisema nikikutana na Kimani Ichung'wah atatoshea kwa mfuko, ni kumaanisha wamechoka. Wamechoka na huyu Kimani Ichung'wah ambaye kila mahali akienda amekuwa tu akizungumzia mambo ya Rigathi Gachagua.
Anamuattack Rigathi Gachagua. Yaani jamii ya Mlima Kenya imekuja kugawanywa na Kimani Ichung'wah ambaye tu amekuwa akipinga yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anataka kuwafanyia watu wa Mlima Kenya. Na mtazamaji, sasa siku ya Tuesday ndio ile impeachment itakuwa inafanyika, na itakuwa ni hatari kwa viongozi kama Kimani Ichung'wah iwapo Rigathi Gachagua ataenda nyumbani. Pia wao watajiandaa kupelekwa nyumbani hata kabla ya mwaka wa 2027. Na hata kama hataenda nyumbani, hata kama hawataenda nyumbani before 2027, ifikapo 2027, mtazamaji wangu, hao ni viongozi ambao watu wa Mlima Kenya wamehapa watawapeleka nyumbani na hawatawapigia kura tena, waendelee kuongoza nchi ya Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.